Wizara ya Maliasili na Utalii imeshiriki mapokezi ya mwigizaji nguli wa filamu za Bollywood, Sanjay Dutt, ambaye amewasili leo tarehe 18 ya mwezi wa 9 mwaka huu 2023 hapa nchini Tanzania kwa lengo la kutembelea vivutio vya utalii vya hifadhi ya Serengeti na visiwa vya Zanzibar. Sanjay amevutiwa juhudi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa mstari wa mbele kutangaza utalii wa Tanzania kupitia filamu ya Royal Tour na kuahidi kutumia nafasi yake kupitia mitandao yake ya kijamii kutangaza utalii wa Tanzania.
I've been in Tanzania for the last 30 years. I come here every year. It's my second home. And with the help of the tourism department, and I want to thank the tourism minister also for giving me this opportunity. And I've got my brother, he's from the US, Mr. Paresh Gilani, he's there with me all the time. I've known him. And we've been talking a lot about investment in Tanzania and in Zanzibar. And hopefully with the support of the government, we'll be able to achieve that. I want to thank Ali Bhai, Yusuf Bhai, Mansoor Bhai of AfriCab. They are more than family to us and to me. And I want to thank them also for giving me such a great opportunity to meet the honorable presidents of both the countries. Thank you.
Thank you. Twende sasa kwa mkurugenzi.
Mimi naomba kutoa shukrani kwa niaba ya Bodi ya Utalii Tanzania, lakini chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii. Nashukuru kumpata mwanafilamu maarufu sana huko India. Yeye kwa kweli India ni taifa kubwa, ina watu karibu milioni 1,400,000. Milioni 1,400,000 ni watu wengi sana. Kwa hiyo yeye ni mtu maarufu sana katika filamu na watu wengi wanamwangalia, sio tu India, ni dunia nzima. So sisi kama Bodi ya Utalii pamoja na Wizara ya Maliasili na Utalii tunashukuru sana kwa kukubali kuwa balozi katika balozi wetu wa utalii katika maeneo ya India na duniani kote. Kwa hiyo tunakushukuru sana.
Ujio huu kwetu sisi, huyu msanii mkubwa kutoka India, ukiangalia ana follower kwenye mitandao ya kijamii zaidi ya milioni 200. Follower zaidi ya milioni 200, akisema post destination Tanzania, ikaonekana kwa hao follower wote milioni 200. Kwa kweli Destination Tanzania itajulikana, na sio tu kwa soko la India. Huyu ni mcheza filamu maarufu ambaye yuko India, yuko Marekani, yuko karibu Asian countries zote. Na sisi tunaangalia sasa hivi pia soko la Asia. Kwa hiyo tunaamini kwa uwepo wake hapa na kutumia mitandao yake ya kijamii, na utalii hauwezi ukaenda bila kutumia digital platform. Kwa hiyo tunaamini kuwa goodwill ambassador kwetu sisi kama nchi atatusaidia sana kuwafikia watalii wengi kutoka soko la Asia na duniani kote.